Ni mpasuko ndani ya Umoja wa Ulaya pamoja na NATO kutokana na mipango ya Rais wa Marekani Donald Trump, huku watu wa Ulaya wakisema kwamba sasa Rais wa Marekani amekuwa si mtu mwaminifu, huku baadhi ya mataifa yakipanga namna ya kulinda kisiwa hicho. Hadi sasa mataifa 8 yameamua kupeleka wanajeshi wao katika kisiwa cha Greenland, huku Rais wa Marekani Donald Trump akiwatwisha mzigo wa ushuru wa asilimia 10 kuanzia Februari mosi, ambapo pia amesema kuanzia mwezi Juni watakuwa na ushuru utakaoongezeka wa asilimia 25. Viongozi wa Ulaya pamoja na wale wa NATO wanamuona Rais wa Marekani Donald Trump mtu ambaye si mwaminifu kwa sasa na mtu ambaye anataka kuvunja kabisa NATO na uhusiano uliopo kati ya Ulaya pamoja na Marekani. Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen ameuelezea mpango wa Donald Trump wa Marekani kuziwekea ushuru nchi za Ulaya kama kosa, hasa kati ya washirika wa zamani. Lakini pia kitendo chake cha kuitaka kisiwa cha Greenland ni mpango ambao unaonyesha wazi rais huyo wa Marekani anataka kuvunja uhusiano uliopo kati ya Ulaya pamoja na Marekani. Matamshi hayo yanatokea wakati ambapo rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameitaka Ulaya isihofie kutumia sheria yake kali ya kibiashara dhidi ya Marekani, kwa maana Ulaya wanataka kuonyesha kwamba nao pia wana nguvu kubwa dhidi ya Marekani, huku rais wa Marekani akisema kwamba wao wamekuwa wanufaika kwa muda mrefu, sasa anawawekea vikwazo hivyo. Ursula von der Leyen alikuwa akizungumza leo huko Davos nchini Uswisi kulikofunguliwa rasmi jukwaa la kiuchumi la dunia, ambapo ameutilia shaka uaminifu wa Trump akisema mwaka uliopita alikubali kutoziwekea ushuru nchi za Umoja wa Ulaya. Hata hivyo, misukosuko inazidi kuongezeka ndani ya Umoja wa Ulaya pamoja na NATO. Von der Leyen alikuwa anajibu tangazo la Trump kwamba kuanzia Februari bidhaa kutoka nchi 8 za Umoja wa Ulaya ambazo zinaunga mkono Denmark katika azma yake ya kuizuia Marekani kutoichukua Greenland zimewekewa ushuru wa asilimia 10. Misukosuko ya kikanda inastahili kuwa fursa kwa Ulaya. Kwa mtazamo wangu, mabadiliko tunayopitia leo ni fursa. Isitoshe, inatoa haja ya kuunda mfumo mpya wa uhuru wa Ulaya. Ila ukweli pia ni kwamba tutaweza kuitumia kikamilifu fursa hii tutakapotambua kuwa mabadiliko haya ni ya kudumu. Kwa hiyo hoja yangu ni iwapo mabadiliko haya ni ya kudumu, basi Ulaya ni sharti ibadilike kikamilifu pia, alisema von der Leyen. Trump amesisitiza kuwa Marekani inahitaji kisiwa cha Greenland kwa sababu ya kiusalama dhidi ya uwezekano wa kitisho kutoka Uchina pamoja na Urusi. Wakati huo huo, rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron amesema ulimwengu unapita katika kipindi ambacho sheria za kimataifa zinapuuzwa na sheria zinazoonekana kuwa zenye umuhimu ni sheria zenye nguvu tu. Hata hivyo, akizungumza huko Davos, Macron amelaani hatua ya Marekani kutaka kudhoofisha Ulaya kupitia makubaliano ya kibiashara ambayo yanakiuka maslahi yake ya uuzaji bidhaa nje na kulitaka bara hilo likubaliane kikamilifu na matakwa yake. Macron vilevile amewaambia waandishi wa habari kuwa hana mpango wa kuzungumza na Donald Trump katika jukwaa hilo la kiuchumi la dunia la Davos. Kwingineko, waziri mkuu wa Greenland amesisitiza uwepo wa heshima ya kimipaka wakati mzozo kuhusiana na kisiwa hicho unapozidi. Jens Frederik Nielsen amesema serikali yake inatazama suala hili kwa umuhimu mkubwa, akidai wamefanya mazungumzo na jumuiya ya kujihami ya NATO na washirika wake. Waziri mkuu wa Denmark Mette Frederiksen naye ametahadharisha kuwa mabaya zaidi bado yapo njiani, kwani kwa sasa wanatishiwa na rafiki wao wa karibu zaidi. Frederiksen amesema hayo huko mjini Copenhagen alipokuwa anahutubia bunge. Serikali ya Denmark ilipata mwaliko kushiriki jukwaa la kiuchumi duniani huko Davos, ila msemaji wa jukwaa hilo amesema wawakilishi wa nchi hiyo hawana mpango wa kuhudhuria. Endelea kutufuatilia mtazamaji, nasi tutakujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kufahamu ni nini kinachojiri duniani hapa hapa The World News, tutakujuza yote hayo.